Kila mwanaume ako na mademu wawili, mwenye anapeanga pesa na attention na mwenye anapeanga excuses. Wewe choice ni yako, ujue pahali uko. Number 2, nione
Hello YouTube, today is a beautiful, beautiful day. Ama night. Depends on when you time una watch. But on my side, it's both. Hope you enjoy the video.
Unaweza pea best yako?
Eh, naweza, okay, ina depend anakaa aje. Hello. Kama anakaa vizuri, why not? But kama sina mtu, kama niko na mtu, itilafu kidogo. Lakini kama anakaa poa naweza mpea.
So you know, hii life, you want your life to be easy, be handsome. Kama mwanaume handsome, unapangwa tu na mademu. Unapangwa. Kama uko huko na uone kama wewe ni mwanaume and you're not good looking. You are not good looking. Na uone your chick ako na handsome men around her. We jua there's one of them ana hit your mali. Unless sasa you are rich. But at the same na wewe unajua kukula huyo manzi vizuri. Na sio ile ya kubrag yenye unajichocha. Realistically speaking, unamkula vizuri. Na kama uko high school and una date, mimi sijui mbona hata una date. And wewe mimi hata siwezi ku advise because hiyo yenyewe hata mdate, hiyo ni more of like a acquaintance. You're just being acquainted and mnajaribu kufind your emotions kama mjakula na bado. But anyway, mi ukiniona next to your friend, ukiniona mi kando ya manzi yako, jua namkula bana, jua namkula. Bado sikuja kunipiga.
wewe, hebu andikeni hii bila kulia na nisione mtu akilia. Kila mwanaume ako na mademu wawili, mwenye anapeanga pesa na attention na mwenye anapeanga excuses. Wewe choice ni yako, ujue pahali uko. Number 2, nione mtu akilia. The more you give to a man, the less you receive. Una get?
So nanga, and this is why kuna so many bare minimum women out here. The more you give to a man, the less you receive, bro. Like, acha nikwambie, mi nilikuwa na manzi, mi naona she does nothing for me. And I'm like, why am I putting all this effort na yeye hafanyi anything? Nikatoka kwa relationship. Hata sisi men tunatakanga manzi ana make effort. But pia isikuwe too much effort. Na pia wewe manzi ujue penye unaweka effort. Isikuwe kijana na kuignore, una put in effort. Yeye anaenda kucheat cheat and then uko hapo like bado unakaa kama ng'ombe. Pia wewe jua penye unaweka effort yako kama it's being reciprocated or not. If it's not, just move out. And then on the first part, this is why madem wengi they wanaangalia from perspective yao. Au wanaangalia from au wakikuwa madem wako na so many guys wanawanini, wanawa DM, wanawaambia like, oh I love you, nini, kuja to date, they want them. Whether hadi madem wako ugly, they get so many, so many guys wenye wanawataka. But for a dudes, for many of these dudes, it doesn't happen that way. Lazima mjamaa akuwe player ndo akuwe hivyo. Majority of the time utapatanga mwanaume ako na the main girlfriend and then he's paying for kuma on the side. Paying. Yes, hata kupatia pesa, but he's paying for kuma on the side. Si hata ako na side chick anamtreat vizuri nini nini. That is payment. And it's because wewe on this other side maybe unampatia bare minimum in terms of intercourse and nini nini, but at the same time pia kuna so many men out here wanapata do, wanaanza kucheat, wana cheat for no reason, as it's kind of realistically speaking the nature of men. So yeah,
The more you give to a man, the less you receive. Choice is yours. Utapeana less, you receive more, ama utapeana more, you receive less. Choice is yours. Na nisione mtu akilia. Si ni wewe unapeananga? Nione mtu akilia. Number 3, the more uko available, the more anakubeba ufala. Misunderstanding. The more available, the more anakubeba ufala. Choice is yours. Tupatane next lesson.
but on that siwezi sema ni wanaume pekee wanafanya, ni both genders. Hiyo ni a normal human nature. Hadi kwa friendship, like for us, for the human nature, right? Mtu akikuwa so available in your life, you don't get a chance to miss them, you don't get a chance ukuwe separated, you think about them, you don't get a chance ya kunini. Lazima mtu atachoka pia, it gets tiring for the partner.
Kuna maboi wengi wamekwamilia mademu wao every time, uko wapi, unafanya nini? Chika anaboeka, anaachana nayo cause ana feel like, ooh, this dude too much. And then on the other side of the dudes, it's the same. So hapo kwa gender haimatter. Haimatter. And this is why pia kuna hizi gender wars. Hakuna mwenye anataka kukaa chini accept tunapitia through the same things, ni venye tu from different perspectives. And then ndio maana kila mtu anachukiana. These masculine red pill guys wanasema like, oh, madame have it so easy, blah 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 blah, because wanaona maisha madame, the beautiful ones wanapata the easy life. Wanasahau kuna this 99% wenye wana struggle huko nje. Na pia on the other side of madem wanafikiria kuna these guys wenye wanabeba mademu fala, wanafanya nini. But again, that is like the 2-3% wenye wanafanya all that, and then inakuwa amplified because unajua tu. So wanafikiria pia kuna maboy. Mi hakuna venye utaniangalia mimi as this sexy handsome dude ufikirie every dude atapata madem kama mimi. There is nothing. So mimi kwa nafikirianga wanaume huku nje hawana shida ya madem because that was my vision. Mimi nilikuwanga around dudes wenye wako good looking, wenye wanajua kuongea na madem na nini nini. So that is my area. The moment nika step out, nika realize, wow, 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 maboy huku nje wananyimwa. Mjamaa, they are not getting women. Unashangaa like, where was I? Hii si normal. Mtu ananipigia story venye hajakulana for like a whole year, like realistically speaking, achana wewe maboy wanapenda kuchochana. Uko like, bro, what? But at the same time pia nikaelewa kama mimi sahii niko on the grind mode, like, oof, bro, haunanga time ya madem bana. Like inafika mahali uoni unataka kuita manzi, but then unaangalia like I have these deliverables. I have, kama mimi personally niko na mse wa kutouch, niko na amount of videos I have to record, niko na amount of reach outs, cold reach outs nafaa kufanya, niko na amount of warm reach outs nafaa kufanya. Like nika realize like damn, but hii yangu ni on purpose because I'm on the grind. But kuna wengine ni natural,